Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani hii leo, na tutakuja kujuza moja baada ya jingine, lakini usisahau kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram ni Azam Sports TZ. Unaweza kutuandikia huko na tutakuja kutazama hapo ulichotuandikia kwenye maoni yako. Tuanze kuangalia mengi makubwa tulionayo hii leo, tukianza na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imeendelea hii leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo jijini Dar es Salaam Namungo FC imepata ushindi wa kwanza ikifunga Coastal Union mabao 2-1 kwenye kwa bila kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wake wa nne katika ligi kuu ya NBC chini ya kocha Mwinyi Zahera, Namungo FC ambayo ilikuwa ugenini dhidi ya Coastal Union, timu kutoka Tanga iliyoamua kutumia uwanja wa Azam Complex kama nyumbani kwao. Katika mchezo wa leo, Namungo FC ilipata bao lake la kwanza kupitia kwa Lichi Nkoli alifunga dakika 38 ya mchezo, huku bao la pili likifungwa na Pius Buswita dakika 45. Mabao hayo yalidumu hadi mapumziko, na katika kipindi cha pili timu zilishambuliana kwa zamu, lakini hakuna timu iliyoweza kupata bao, yani sio Namungo The Southern Killers walioongoza wala Coastal Union waliosawazisha. Ushindi wa leo umeiweka Namungo Football Club katika nafasi ya 11 baada ya kucheza michezo minne na kupata pointi 3. Coastal Union wenyewe wapo nafasi ya 14 wakiwa na pointi 1 katika michezo mitatu. Katika mchezo mwingine uliochezwa saa 8 mchana wa leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Emmanuel Keyeka aliifungia Singida Black Stars bao pekee dakika ya kwanza na kuiwezesha timu yake kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji Football Club kutoka jijini Mwanza. Singida Black Stars walianza kwa kasi mchezo huo na kupata bao hilo pekee ambalo lilidumu hadi mwisho wa mchezo. Matokeo hayo yamezidi kuineemesha Singida Black Stars ikibaki kileleni mwa ligi kuu ikiwa na pointi 12 katika michezo minne iliyocheza, huku Pamba Jiji ikiwa katika nafasi ya 10 baada ya kucheza mechi 4 na kupata pointi 3. Saidi Salim Msumi, Azam Sports.
Na baada ya hilo tuendelee kuangazia mengine mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Baada ya kuwashushia kichapo wenyeji Pamba Jiji kwa bao 1-0, mashabiki wa timu ya Singida Black Stars wamesema kuwa matokeo yao kwenye mchezo huo ni miongoni mwa matokeo bora na ni tahadhari pia kwa wanaofuata. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika dimba la CCM Kirumba, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Pamba Jiji FC dhidi ya Singida Black Stars kutoka kule mkoani Singida umemalizika na matokeo ni bao 1-0, timu ya Pamba Jiji FC ikipoteza mchezo wake wa kwanza katika uwanja wake wa nyumbani. Matokeo haya yamekuwa ni furaha kwa upande wa mashabiki wa timu ya Singida Big Stars.
Wana mchezo ulikuwa mgumu, lakini hii timu sio ya kuungaunga wana. Hii timu ya wachezaji wa kimataifa. Hey, tuna uhakika Simba na Yanga, habari zenu sasa tunazo.
Kauli mbiu yetu wanasema maji ya ugali hayaonjwi. Malengo yetu kwenda kucheza kimataifa. Hao walioko level yetu, watatusamehe. Tunachukua pointi kwa kila yoyote. Kasoro labda Yanga na Simba watatusumbua, ila hao wengine watusamehe baba.
Kwa upande wa timu ya Pamba Jiji FC, nao baadhi ya wadau wameeleza hisia zao baada ya matokeo haya.
Mechi nne hakuna goli hata la offside la kuonesha kwamba kweli hii ni tisa, kweli inakosa kosa magoli hakuna. Ball balance, ball technique, ball brain unakuta hakuna. Sielewi, unakuwa kama wajala. Kwa mfano kama leo utasingizia jua, mpira hauna jua wala mvua, bado sana tisa.
Sababu ukiangalia katika michezo yote hata shots on target unaweza ukazihesabu kwa michezo yote minne. Means bado kwenye final third kuna tatizo kubwa ambalo nafikiri benchi la ufundi linatakiwa likae chini kushughulikia nafasi hiyo na kuweza basi kutufurahisha sisi wapenzi wa soka mkoa wa Mwanza.
Timu ni nzuri sana. Uchovu nao umechangia kwa sababu timu imetoka Dar es Salaam kucheza juzi, imesafiri na imefika hapa na kama unavyojua bado vijana wengi ni wachanga, lakini timu ni nzuri.
Kutoka hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Tanzania imethibitisha kuwa michuano ya CHAN kwa mwaka 2024 itafanyika Dar es Salaam pamoja na visiwani Zanzibar kuanzia Februari mosi hadi 28 hapo mwakani. Fainali hizo zinazohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee zitafanyika Afrika Mashariki kwa wanaaji wa AFCON ya pamoja ambao ni Kenya, Uganda na Tanzania. Tayari Tanzania imeshaanza maandalizi yake kupitia kamati maalumu ya maandalizi ya CHAN 2024 pamoja na AFCON 2027. Neema Msita, katibu wa kamati hiyo, anasema nia ya serikali ya Tanzania Ni kuhakikisha inajenga viwanja vingi iwezekanavyo kabla ya uteuzi wa kipi kitumike katika hatua ipi.
Sisi jitihada tunaiweka ni katika maandalizi. Mwisho wa siku kinachomata ni kwamba tuhakikishe tuko vizuri kwenye maandalizi. Na huo mchakato wa mechi gani inachezwa wapi mara nyingi huwa inategemea sana pia decisions za CAF. Kwa hiyo ni mapema kusema saizi kitu chochote. Sisi tunachokijua ni kwamba tunapaswa kujiandaa kwa mchezo wote utakaochezwa, uwe ni wa ufunguzi, uwe ni wa kufunga, uwe ni wa group stage na kadhalika, ni jukumu letu sisi. Kwa hiyo saizi hatuwezi kusema ni mchezo gani utachezwa wapi kwa sababu ni mapema sana, ndo kwanza tuko katika hatua za maandalizi ya viwanja. Viwanja vikikamilika baadaye mbele ya safari kutakuwa na engagements baina ya nchi zote tatu pamoja na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ambao ndo wenye shughuli yao. Tutakuja kujua hapo baadaye.
Naam, tuendelee kuangazia mengine mengi makubwa, lakini tukisalia hapo kwenye maandalizi ya michuano hiyo mikubwa, bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka fedha 2024/25 imeshuhudia ongezeko kubwa la fedha kutoka shilingi bilioni 35.4 hadi kufikia bilioni 285.3 ambazo ni sawa na ongezeko la asilimia 805. Sekta ya michezo inatajwa kuwa na mchango mkubwa kwenye kwa ongezeko hilo kutokana na uwepo wa fainali za CHAN pamoja na zile za AFCON mwaka 2027. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma anasema yote haya ni kuhakikisha Tanzania inakuwa tayari katika uwekezaji wake wa kimiundombinu.
Sehemu kubwa ya fedha hizi zinakwenda kutumika kwenye ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais alituelekeza na ametuwezesha kuanza ujenzi wa uwanja wa michezo wa Arusha, Arusha Stadium, na ujenzi uko katika hatua za awali. Sasa hivi nafikiri umefika asilimia 8-9. Na fedha hizi ndio hasa zinakwenda kutumika kwa ajili hiyo. Hali kadhalika tunatengeneza viwanja kadhaa, tunafanya ukarabati wa viwanja kadhaa ikiwemo uwanja wa Uhuru, lakini tunatengeneza viwanja vya mazoezi kadhaa kwa ajili ya timu ambazo zinakuja kushiriki kwenye AFCON. Kwa hivyo ndio kujibu swali lako, ongezeko hili linakwenda moja kwa moja kuhudumu kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ili kujiandaa na kuandaa AFCON. Lakini tunafanya ukarabati mkubwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama unavyofahamu, sasa hivi tumefika hatua ambayo tunabadilisha seats zote, na hivi ninavyokuambia zimepanda meli tayari zinakuja kwa ajili ya kubadilishwa pale. Lakini kingine ni kwamba Zanzibar pia tuna uwanja mpya Kizimkazi ambao uko katika hatua za katikati na wenyewe nafikiri utakuwa tayari kutumika kwa ajili ya CHAN. Wakati CHAN itakapokuja hapa mwezi Februari mwakani, tutakuwa tayari kutumia ule uwanja wa Kizimkazi ambao una sitting capacity ya watu 20,000. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri. Kwa sasa tunafanya ujenzi wa miundombinu, lakini hali kadhalika kuandaa mazingira mengine kwa ajili ya kupokea wageni, miundombinu ya usafiri, mahali pa kuwaweka na masuala mengine yanayohusiana na hospitality.
Ni Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa wizara husika. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema ipo tayari wakati wowote kuhakikisha miundombinu yake inakidhi matakwa na mahitaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakati huu ambapo CHAN 2024 itafanyika visiwani humo. New Amaan Complex ni moja kati ya viwanja vilivyotayarishwa kwa ajili ya fainali hizo na sifa yake kuu ni uwanja wa nyasi bandia, wakati vigezo tajwa vya CAF vinaacha maswali kwenye uhalali wake. Kupitia kwa kamishna wa idara ya michezo Zanzibar Amir Mohamed, anasema tayari wameshapata ridhaa kutoka kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na wanaosubiri sasa ni jibu la mwisho kutoka CAF.
Mwongozo wa CAF kwa mwaka 2022 unasema kwamba mashindano haya yanaweza kufanya kutumiwa kwenye kutumia uwanja wa nyasi asili au nyasi mchanganyiko kwa maana ya hybrid. Sasa katika kikao cha tulichokaa na watu wa CAF, hili jambo lilikuja na mimi ndo binafsi nililiuliza, nikaambia kwamba mwongozo unasema hivi, je, ninyi mnasemaje kwenye hili, ili kuweza kuona marekebisho ambayo yatafanywa katika uwanja ule. Moja ni katika swala la nyasi, na wakatuambia kwamba ni sahihi kwamba mwongozo unaongea hivyo, lakini jibu hili wakasema hawatolitoa hapo kwenye kile kikao. Kwa mimi niliwaandikia na juzi nimewakumbusha tena, wakaniambia bado wanajaribu kufikiria kwamba je, tunaweza kutumia nyasi mchanganyiko, kwa sababu hizi nyasi aina tatu, nyasi bandia, nyasi mchanganyiko na nyasi asili. Nyasi asili inaonekana zinapendelewa zaidi, lakini sasa pia unakuwa unatazama na athari zake baadaye, kwamba nyasi asili sio ghali gharama zake, lakini Ile kuzishughulikia maintenance yake ndio kidogo inakuwa ina shida kidogo, lakini uwanja wetu pia una matumizi mengine, unatumia ukiacha mpira, kuna mambo mengine, matumizi mengine ya shughuli za kitaifa yanafanyika pale, ikiwemo sherehe za Mapinduzi na mengine. Kwa hiyo tungependelea zaidi kuona wanakubali kutumia nyasi mchanganyiko. Of course sisi tulitaka kwamba tuweze kutumia zile zile nyasi bandia, lakini na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF walisema wataomba kwa mara hii, kwa sababu hili swala halikuwemo mwanzo katika mipango. Kwa hiyo kidogo inaleta shida kwamba uwanja umejengwa karibuni alafu baadaye kuna jambo kama hilo. Of course asili yake mpaka kujiuliza kwamba sasa mbona mliweka hiyo kati kuna jambo kama hili. Haya mambo wakati uwanja ule unafanywa ukarabati, serikali ilikuwa haijui kama kutakuja na jambo kama hili. Kwa hiyo ilikuwa tayari walipokuja mara ya kwanza ilikuwa kama mwezi au miezi miwili ishapita kwamba nyasi zimeshaagizwa zinakuja, kwa hiyo hakuna jinsi tena ya kuweza kuzibadilisha. Lakini Mheshimiwa Rais hii anafahamu issue hii, tushamueleza kuhusu mashindano haya, na yeye kama kiongozi mkuu wa serikali analitaka hili jambo lifanyike hapa. Sasa sisi tunachokisubiri ni CAF kutupa majibu, tuendelee na nyasi ya mchanganyiko au ije nyasi asili. Baada ya wakishindwa kutupa jibu, tutarudi tena kuweza kupata ushauri wa mwisho kwamba tunafanyaje katika jambo hili. Lakini tunajua kama ni takwa moja ni kubadilisha nyasi bandia kwenda nyasi asili au vinginevyo nyasi mchanganyiko.
Kufuatia kikao cha kamati ya utendaji ya CAF kilichofanyika jana Nairobi nchini Kenya, mechi raundi ya kwanza kufuzu fainali za CHAN zitaanza kutimua vumbi Oktoba 25 hadi 27 mwaka huu. Na kabla ya kuanza kwa kikao hicho, rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe alifanya ziara kutembelea viwanja ambavyo vimeainishwa na Kenya kwa ajili ya kutumika wakati wa fainali hizo. Viwanja hivyo ni pamoja na Kasarani, Nyayo na Talanta. Na kwa sasa tuungane na Lukman, miongoni mwa waandishi kutoka kule Kenya, ambaye atatuambia hasa maendeleo ya viwanja hivyo viwili na muonekano wake ulivyo mpaka sasa na utayari wake kuelekea kwenye michuano hiyo. Lukman, karibu sana. Wengi bila shaka watatamani kufahamu Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, amefika Kenya na amekagua viwanja hivyo, lakini wewe bila shaka umpata wasaa mara kadhaa wa kwenda kuvitembelea. Vina muonekano upi na utayari wake kuelekea kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika?
Naam, shukran sana. Bila shaka Patrice Motsepe amekuwa katika ziara hiyo nchini Kenya, ziara fupi ambayo ameahidi kwamba atakuwa anarudi tena baadaye mwezi Disemba kabla ya kuweza kutoa tathmini ya mwisho na kuweza kupasisha vile viwanja. Kwa hivyo alitembelea viwanja kama alivyotaja Nyayo, Kasarani na vile vile uwanja wa Talanta. Kwa hivyo ni viwanja vitatu hivi ambavyo Kenya imeweza kuviorodhesha katika maandalizi haya ya michuano ya CHAN na vile vile AFCON 2027. Lakini kwa ajili ya CHAN ni Nyayo na Kasarani pekee ndivyo ambavyo vitakuwa vinalengwa kutumika kwa ajili ya mchuano huo wa CHAN, alafu Talanta hiyo ni rasmi tu kwa ajili ya AFCON ambapo itakuwa ni pamoja na Kasarani baadaye 2027. Kwa hivyo Patrice Motsepe aliweza kupitia katika uwanja wa Kasarani ambapo ni uwanja una uwezo wa kubeba mashabiki hadi 60,000 kwa wakati mmoja. Ni moja kati ya viwanja vikubwa nchini Kenya na vyenye historia ndefu tu, lakini kwa sasa ukiweza kuangalia katika picha ambazo umeonyesha pale, paa lile lote liliweza kutolewa, nyasi zimeondolewa, wakaanza kumesha mpya. Kwa hivyo ni uwanja ambao unafanyiwa maboresho, na kulingana na rais wa taifa hili, Rais William Ruto sawa na waziri wake wa michezo Kipchumba Murkomen, ni kwamba kufikia mwishoni mwa mwaka huu Novemba, Disemba, uwanja wa Kasarani utakuwa upo tayari. Uwanja wa Nyayo juzi tu, wakati wakitembelea uwanja huo ulikuwa umetoka kuchezwa mechi ya klabu bingwa Afrika kati ya Gor Mahia dhidi ya mabingwa Al Ahly.
Al Ahly na Gor Mahia.
Naam, kwa hivyo waliweza kutembelea uwanja ule na ukiangalia ni kwamba waliweza kuandaa mechi za klabu bingwa, lakini katika zile viwango vya CAF vya viwanja huwa kuna viwango vinne. Nyayo iliwekwa katika kiwango cha pili ambapo ni kuweza kuandaa hadi mechi hizi za muondoano kabla ya kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hivyo haiwezi kuandaa mechi za makundi, hivyo basi kuna ulazima wa kuweza kuboreshwa kwake ndipo ndio uweze pia kuandaa mechi hizo za CHAN na vile vile.
Ya kuweza kufanya vyema. Naam. Naam, shukrani sana. Shukrani sana Lukman. Pengine utupitishe moja kwa moja kwenye kile ambacho kimezungumzwa hata kwenye mkutano na waandishi wa habari, japo kwa muhtasari. Ni lipi kubwa ambalo limezungumzwa kwenye mkutano na wanahabari?
Alizungumza mengi Rais Motsepe, ambapo ni zaidi aligusia hapo katika CHAN. Kikubwa alisema kwamba kwa mazungumzo yake na Rais wa Kenya William Ruto, anaamini kwamba Kenya itaweza kufanikisha kuandaa michuano hii vile vile sawa na Uganda na Tanzania, akiamini hii itakuwa CHAN ya aina yake. Kulingana naye, anaamini hii itakuwa CHAN ya kipekee ambayo italeta taswira mpya katika mwamko wa mchuano huu. Ni mchuano ambao haujapewa uzito vile, kwa hivyo anasema watakwenda pia kama baraza kuu watakwenda kuongeza kiwango cha zawadi upande wa fedha ili kuhakikisha kwamba mataifa yanabeba mchuano huu kwa uzito wa aina yake, kwa sababu ni mchuano ambao unatoa nafasi na jukwaa zuri tu kwa wachezaji ambao hawapati ile fursa katika anga zile za AFCON
Fursa ya kucheza kwenye anga za kimataifa ya. Nashukuru sana Lukman.
ndio waweze kuonyesha uwezo wao. Na
Naam, nikushukuru sana Lukman. Basi shaka utapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi tukiwa na muda wa kutosha. Asante.
shukrani sana.
Naam, ni Lukman Mahmud, mwandishi wa habari kutoka Citizen pale Kenya, akituarifu japo kwa muhtasari tu kile ambacho kimejiri mara baada ya rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe kutembelea Kenya na kutembelea viwanja vitatu ambavyo vitatumika kwenye michuano mikubwa ijayo ikiwemo CHAN na AFCON 2027, ile AFCON ya pamoja. Unaendelea kutazama Mshike Mshike, japo kwa uchache ni kujuza matukio mengine makubwa ambayo unaweza kuyashuhudia kwenye kisimbuzi chako cha Azam hii leo ama usiku huu, hata hapo kesho pia kupitia kisimuzi chako. Carabao Cup inaendelea ambapo Manchester United wanamenyana na Barnsley miongoni mwa mechi kubwa saa 4 kamili usiku huu, itakuwa live kwenye kisimuzi chako cha Azam. Kazi ni kwako kufuatilia mchezo huo mkubwa ambao utakujia live kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Lakini mbali na hilo, kabla tujakwenda mapumziko mafupi, ni kupitisha japo kwa uchache kwenye makubwa ama machache kati ya mengi ambayo utakuwa nayo. Kwa sasa twende break, tarejea. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuendelee kuangazia mengi yaliyojiri kwenye Mshike Mshike leo. Kwa sasa baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam inaangazia ni kwa namna gani ushiriki katika kuhanikiza kufana kwa fainali hizo na matamanio ya wengi ili kuona viwanja vinajaa na kiwango cha timu mwenyeji pia kinakuwa kinaridhisha. Taarifa yake mwandishi wetu Idrisa Rajab inasomwa na Akida Kilango.
Ilianza kama tetesi na sasa ni rasmi. Michuano ya CHAN mwaka 2024 itafanyika Afrika Mashariki kwa waandaaji wa AFCON ya pamoja ya mwaka 2027, Kenya, Uganda na Tanzania. Ni miezi michache tu imesalia kabla ya kipute kuanza mwezi Februari. Hii ni ndoto ya wengi na ikitimia itakuwa ni historia nyingine tangu kuanzishwa kwa michuano hii mwaka 2009 kushuhudia mataifa matatu yakiandaa kwa pamoja fainali hizo. Na hapa jina la Wallace Karia, rais wa TFF, linatajwa.
Kwenye CHAN tutajifunza ni nini tufanye ili kuiendea hiyo AFCON. Na hisi itakuwa ni plani ambayo ni sahihi zaidi, na kama viongozi wetu wa mashirikisho haya matatu wameona hiyo ni plani sahihi, naona ndo sehemu sahihi. Labda kama ingekuwa ni timu tungeita pre-season.
Karia sina cha kumpa, namwombea dua Mwenyezi Mungu akiondoka katika michezo katika Tanzania ataondoka kwa sifa kubwa na kwa heshima kubwa, mpira kaupaisha kipande cha juu. Baada ya ligi yetu sasa hivi inajulikana ligi ya 5 katika Afrika, katika nchi 54. Kwa hiyo mambo yote yamekwenda na Zakaria. Karia, Mungu akujalie na uzidi kuongoza katika timu yetu, katika vilabu vyetu. Karia, wala tunashukuru sana watu tunakuona viwejeze, uweke viwanja vingi ili uweke hatua yako uliokuwepo nayo. Hakuna mtu anakulaumu Karia. Mtu akikulaumu mtu huyo ujue tena hana akili kwa mambo unayofanya wewe makubwa sana katika nchi hii.
Viwanja bora pamoja na miundombinu rafiki vinaweza visiwe na maana kama hakuna msisimko kwa mashabiki wake. Gharama za tiketi ni kilio cha pili kusikika baada ya mauzo ya jezi.
Unanikuta nazungumzia timu ya taifa lakini nimevaa jezi ya Simba. Lakini ukiangalia jezi ya Taifa Stars inauzwa 35 40. Sasa why jezi ya Tanzania inauzwa bei juu? Kwa hiyo TFF wajitahidi kumaliza wenyewe. Hata kama anampata mzabuni wampe masharti, wamwambie bwana kima cha chini tunataka 25 au 15. Siku hiyo tunacheza chani, timu yetu inacheza. Niambie bwana Jabiri, toa 10,000 unapata tiketi na jezi.
Ni fursa kubwa tumeipokea. Watu waandalie tu tiketi vizuri bei nafuu, kwa sababu watu wengi mifukoni mwetu tunamiliki 100,000, 200,000, 50,000 ndio maisha yetu. Watu wekee tiketi 5,000, 10,000, tujaze uwanja, tushangilie timu yetu taifa, tupate matokeo.
Hii itakuwa ni mara ya tatu Tanzania itapata tiketi ya kushiriki michuano ya CHAN baada ya kufuzu mwaka 2009 na mwaka 2020, na matokeo bora kwake ni kuishia hatua ya makundi.
Nafasi yetu sasa, vijana wetu wadogo zetu na wenyewe pia sasa Wajitutumue, wafanye kazi kwa kulilia nchi yao na taifa lao kwa ujumla, watakao kuwepo wamechaguliwa kwenda kutetea taifa hili.
Wachezaji ambao wana skills na wana uzoefu pia kucheza hii michuano. Sawa, ukiangalia baadhi ya hivi karibuni kuna baadhi ya timu nyingi na wachezaji wengi ambao wanakuja kwenye Tanzania kuonesha upinzani kucheza nao. Kwa hiyo wachezaji wetu wameweza kupata ile hali na morali ya kuweza kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo mimi sina shaka, naamini tutaenda tutashiriki na tutafanya vizuri.
Ni baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao kuhusiana na michuano hiyo. Tusalie hapo lakini tukiangazia kiundani zaidi katika faida mojawapo ambazo zinatajwa kutokana na wenyeji wa Tanzania kwenye michuano hii ni katika sekta ya uchumi. Lakini je, unajua ni kwenye mazingira yepi hasa na ya namna gani? Tumezungumza na Dr. Talib Salum Zahoro ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM.
Ukuaji wa uchumi huwa unategemea uzalishaji. Kwa hiyo obvious, mashindano haya yatawaleta wageni nchini Tanzania. Mama lishe itambidi apike zaidi. Mama lishe akipika zaidi, anayeuza mchele sokoni atauza mchele zaidi. Lakini athari yake unaiona kwamba hata yule pota, yule mchukuzi ambaye alikuwa anabeba gunia moja kwa siku atabeba gunia 5 kwa sababu soko limeongezeka. Hii ni upande mmoja, sawa? Lakini uchumi huwa hauongelei bidhaa peke yake, unaongelea na huduma. Wenye hoteli watatoa huduma zaidi, wenye mitandao ya simu watauza vifurushi zaidi. Na kwa nini vifurushi? Hata TV hii mashindano yatahitaji kuoneshwa live. Ili yaoneshwe lazima kutahitaji nini? Bundle, data. Kwa hiyo kampuni za simu zitauza, sawa, kwa sababu ya ujio wa mashindano haya. Lakini hata washabiki watakuwa wanataka kuona vile vipande vidogo vidogo ambavyo vinatokana na matukio haya, watarushiana. Kampuni za simu zinapata. Lakini kwenye michezo hii pia, ukiachia mbali ujio wa wageni ambao watahitaji kulala katika mahoteli kama ambavyo nimeeleza awali, hawa kila mgeni atapolala hoteli, huyu anakwenda kulipa kodi. Kwa serikali pia tunategemea itakusanya kodi kwenye mahoteli. Serikali itakusanya kodi kwenye vinywaji. Wao watakaokuja lazima watakunywa, hata maji hayo tunalipia kodi la ongezeko la thamani au VAT, na hatakunywa maji tu, wapo watakaokunywa soda, wapo watakaokunywa vinywaji vikali. Vyote hayo tunategemea kwamba serikali inakwenda kukusanya fedha. Tumeiona. Kwa hiyo mashindano kwa ufupi yanakuja kuathiri uchumi wetu moja kwa moja, athari yenyewe lakini ni positively, kwamba tunategemea mashindano yatapokuja, timu zitakavyokuja, wageni watakavyoingia, wageni hawa kwa namna yoyote ile, ili wafike Zanzibar, watalazimika kutumia vyombo vya usafiri ama ndege au boti. Kwenye boti hao watafanya biashara, si ndio? Watalipa na kodi. Lakini hata wakiwa ndani hawawezi kutembea kwa miguu throughout, itabidi watumie magari. Watakwenda kwenye fuel stations, wataweka mafuta. Wanapoweka mafuta, wenye mafuta wanapata hela, serikali inapata kodi. Kwa hiyo tumepata kuona kwamba ni namna gani mashindano haya yanakwenda kuathiri kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kinakwenda kuathiri kipato cha taifa.
Mhadhiri akitupa uchambuzi wa namna ambavyo kutakuwa kuna faida za kiuchumi kutokana na CHAN na AFCON zinazokuja. Tusalie hapo lakini sasa tuelekee visiwani Zanzibar, tukiendelea kuangazia makubwa yanayokuja. Zanzibar ni njema atakaye na aje. Kwa upande wa wananchi Young Africans wanasema Zanzibar ni nyumbani na uwanja wa New Amaan Complex umekuwa ni miongoni mwa viwanja vyenye bahati kwao. Young Africans wataialika CBE kutoka kule Ethiopia Jumamosi hii visiwani humo, na Alhamisi hii wataianza safari kwenda kuwasubiri wageni wao. Meneja wa kikosi hicho Walter Harrison anasema kuwa hawakuichagua Zanzibar kwa bahati mbaya kwa kuwa imekidhi vigezo vyote.
Kwetu sisi tumeshacheza mechi kadhaa kwenye uwanja husika, na kama unakumbuka mchezo wetu wa fainali wa CRDB Federation tulicheza pale na tukaweza kupata ushindi. So Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na tuna Fan base kubwa sana upande ule. Kuhusiana na ubora wa uwanja hakuna mtu ambaye anashaka na hilo. So kwa yale yote ambayo tayari yameshafanyika kuelekea kwenye mchezo huu na kuona kwamba tunaenda kucheza Amaan Complex, mambo mengine yote tulisha analyze na mwisho wa siku tukaona ni sehemu sahihi kwetu kuweza kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu ambao Mungu akijalia tunaelekea kwenye hatua ya makundi.
Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi pamoja na nahodha wake Bakari Nondo Mwamnyeto wamesema kuwa wanakwenda kwenye mchezo huo kwa lengo moja tu la kutinga hatua ya makundi kama sehemu ya kuendeleza falsafa ya wananchi.
Yanga is a club where must be every single season in the
Yanga ni klabu ambayo kila msimu inatakiwa iwe kileleni. Hivyo kufuzu katika hatua ya makundi ni hatua ya kwanza, na baada ya hapa lolote linaweza kutokea, na tuna matumaini sana, kwani tunataka kwenda mbele, lakini lengo kubwa ni kuingia hatua ya makundi. Baada ya hapo tunaweza kuona kama tunaweza kuendelea, kwa sababu kama unavyojua ni bahati pia kwa wapangaji wa makundi. Unaweza ukapata kundi rahisi, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na kundi gumu sana. Tulikuwa na CR Belouizdad pamoja na Ahli, na baada ya hapo hatua iliyofuata tukakutana na Sundowns. Hivyo kuna muda unaweza kupata bahati.
our position in the continental.
Tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kalifanyia kazi hilo. Nadhani leo tutaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji tuweze kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kitajitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa kikosi cha wananchi. Tutazame wekundu wa Msimbazi Simba sasa, ambapo kikosi hicho kimeanza safari ya kurejea Dar es Salaam kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mitiga mjini Tripoli nchini Libya. Simba imeanza safari hiyo baada ya kukamilisha mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Katika mchezo huo uliochezwa Jumapili iliyopita, Simba ilitoka suluhu na msafara wa Simba sasa utapitia Istanbul nchini Uturuki na kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alfajiri ya Jumatano saa 9:05 ikiwa Tanzania. Simba itakuwa na maandalizi ya kuelekea mchezo wake wa marudiano utakaochezwa Jumapili Dar es Salaam. Naam, wakati hilo likiendelea, tuendelee kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa kikosi hicho kutoka mkoani Katavi wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Tripoli wanaujua uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba ni tanuri la moto. Timu yoyote inayokuja pale lazima izikwe. Ishazikwa Al Ahly, ishazikwa AS Vita. Kwa hiyo kuna makaburi yako pale na wenyewe wakija lazima wakalie.
Mimi kuhusu klabu yetu ya Simba sina mashaka nayo kwa sababu naifahamu vizuri sana. Ni klabu ambayo huwa inaongoza sana katika kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hatujaanza leo, tumeanza muda mrefu sana, na wengine huwa wanatufuata sisi. Unaona, sisi tulishawahi kumtoa bingwa mtetezi akiwa pale kwao Misri, Zamalek, miaka hiyo.
Yaani Simba ya mwaka huu sio ile ilikuwa kina Inonga. Wanauza mechi kiuni kiuni. Hii Simba mwaka huu ni kiboko. Yoyote akikutana na sisi lazima kae.
Kiwango cha Simba ni kizuri, na ndio maana nimesema mwalimu kama mwalimu, kwanza tuna mwalimu mzuri. Game plan ya kwanza amefanikiwa, na wachezaji ni vijana wanajua kunyumbulika. Kwa hiyo game linalofuata najua mwalimu atatupa furaha kwa kushambulia zaidi na kupata matokeo zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoiomba Simba nguvu moja.
Kwa hiyo Jumapili inayokuja mjipange vizuri nyie wana Yanga, utopolo maana yake ni ubaya ubwela. Sisi ndio wana Simba kindakindaki. Lakini kuna kitu kimoja tunawaagiza, tunataka kadi, hatuna. Wana Simba tuko hapa soko kubwa, tuko wengi. Jamaa amesema tuko 150, yani ni muongo huyu. Tunazidi kabisa, tuko kama 300 kabisa hapa ni.
Sisi tunacheza na timu kubwa na tunaenda group stage. Mechi tatu za mashindano. Mechi tatu za mashindano ambazo Simba amecheza hajaruhusu goli hata moja. Ambavyo miaka iliyopita kila mechi goli. Una wasiwasi na Simba?
Hawa.
Hakuna kama Simba Tanzania.
Ni baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa maoni yao kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Mbali na hilo, una nafasi pia kufuatilia matukio mengine mengi makubwa kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV usiku huu. Nini ambacho kinaendelea kwenye channel zetu? La ligi imeendelea kushika kasi kwa namna moja ama nyingine. Kuna mechi kadhaa ambazo zinaendelea kupigwa huko, kazi ni kwako kufuatilia. Lakini mbali na hilo, Carabao Cup, Manchester United wanaamenyana na Barnsley. Ngoma itakuwa live kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku. Kazi ni kwako kufuatilia. Kaa mguu sawa uendelee kuona nini ambacho kinaendelea kwenye kisimbuzi cha Azam. Huu ni Mshike Mshike, tuende mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine mengi makubwa tulionayo hii leo. Timu ya Black Sailors imezindua jezi zake aina tatu kwa ajili ya kushiriki mashindano ya daraja la kwanza kanda ya Unguja, ambapo malengo ya timu hiyo ni kupanda daraja hadi kufikia ligi kuu. Uzinduzi wa jezi hiyo umefanywa na mlezi wa timu hiyo Khalid Bakari, ambaye pia ni mratibu wa shughuli za serikali ya mapinduzi Zanzibar mkoa wa Dodoma. Amesema uzinduzi wa jezi hiyo ni ishara tosha kuwa timu hiyo sasa inazidi kuibua vipaji mbalimbali. Timu hiyo iliwahi kushuka daraja katika ligi kuu Zanzibar kwenye msimu mwaka 2022-2023, lakini mwaka huu malengo yao makubwa ni kupanda daraja na kuingia tena katika ligi kuu Zanzibar.
Black Sailor ni timu ambayo inawafanya wachezaji wadogo waweze kuonekana na kupata timu kubwa za kwenda kuchezea ili waendeleze maisha yao. Huu ni moyo mkubwa na moyo wa kijasiri kwamba kuna timu ipo mtaani, kazi yake kubwa ni kukuza vipaji, vile vipaji vionekane, wapate ajira, wapate maendeleo na kuepukana vitendo viovu vya kuvuta bangi na masuala mengine. Jamani, huu ni moyo wa aina yake. Na niwaombe tu kama alivyosema makamu mwenyekiti, wale watu ambao wanasimamia michezo basi waangalie hii timu kwa jicho la huruma. Timu zote ambazo zipo katika ligi au zinacheza ligi, lengo kuu mama ni ubingwa. Lakini kwa Black Sailor hakuna lengo hilo. Black Sailor kazi yake kuimarisha vipaji ambavyo vipo.
Kwa mimi nakushukuruni na nyie kwa kuattend hapa, na sisi tutaendelea kuisupport michezo kwa sababu hawezi kutoka Beckham au Drogba akaja kusupport mchezo wetu. Sisi lazima tuwe mstari wa mbele sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa hilo Mungu akipenda tutakuwa tuko bega kwa bega mpaka tuhakikishe mpira wetu umeinuka.
Tumejiandaa vizuri na sisi kutoka viongozi na sisi pia tunaonyesha ushirikiano, upendo. Tunaamini tunaweza tukafanikiwa kwa uwezo wa Mungu.
Nao mashabiki wa Mashujaa kutoka kule Kigoma ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara wamesema kuwa na matumaini makubwa na kikosi chao kufanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Angalau kupata ule mwanga ama ile taswira ya kikosi cha kwanza cha timu ya Mashujaa baada ya mchezo huu uliopita siku ya juzi dhidi ya Coastal Union. Coastal Union sio timu ya kubeza, ilikuwa ni timu ambayo ni ngumu pia kwa upande wa Mashujaa. Ukiangalia msimu uliopita Coastal amepata ushindi kwenye mechi zote za Mashujaa. Kwa hiyo mechi ya juzi ilikuwa kama ya kulipiza kisasi, lakini ubora wa Mashujaa, lakini pia umahiri wa mfungaji wa goli pekee ambalo limepatia ushindi Crispin Ngushi ndo ambao umesababisha Mashujaa kupata alama tatu. Mashujaa sasa wana mechi ambayo ni ngumu dhidi ya Pamba, itakuwa na ushindani. Ukiangalia hawa ni mahasimu wakubwa sana tangu wakiwa championship. Kwa hiyo mechi inayofuata itakuwa na upinzani mkubwa. Mashujaa ameshaonja ladha ya ushindi, lakini Pamba hajaonja ladha ya ushindi. Kwa hiyo mechi ijayo itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, lakini pia ufundi ndo utakaoamua, lakini bado nafasi inaendelea kuipa Mashujaa kwa namna ambavyo wamekuwa wakionyesha uwezo wao pale uwanjani.
Ila Mashujaa sasa hivi ni timu nzuri, inachezwa naiona, ila ni mwalimu anatakiwa kuangalia tu namna gani unaingia kwenye kila aina ya mechi. Pamba tumewaona pia nao ambavyo wamecheza wakiwa nyumbani, ni watu ambao wanajiachia. Ni ugeni wa ligi, lakini timu si ngeni, wachezaji si wageni sana wa ligi, wana uzoefu. Kwa hiyo mechi za ugenini zina namna yake ya kuchezwa na tofauti na mechi za nyumbani. Ukiangalia Mashujaa nyumbani walivyocheza na jinsi ambavyo walicheza na Coastal wakiwa ugenini, unaona kweli kuna kitu kimeongezeka. Lakini na hiyo mechi ya Pamba uwanja ni tofauti. Kwa lazima aone namna ambavyo atakwenda kuingia na namna ambavyo atakwenda kubadilisha mfumo ili mwisho wa siku kocha asizoeleke na kwenda kupata matokeo. Ni mwanzo mzuri kwa sababu unakupa confidence ya kuona wapi unaelekea. Lakini pia nakupa confidence kwa mashabiki wako, kwa sababu najua upande wa pili mwisho wa siku mashabiki ni sehemu ya mchezo wa timu. Kwa hiyo inakupa confidence kama timu, confidence kama wachezaji kwenda kwa mechi na mechi, kwa sababu usipopata matokeo kuna ile pressure mashabiki nje, kuna pressure pia benchi la ufundi, lakini ukipata na matokeo kwanza kocha anajua kikosi changu hichi hakinipa matokeo. Kwa namna ambavyo anakuwa anaingia mabadiliko yanakuwa sio mengi zaidi tofauti na ambavyo akikosa matokeo.
Aliyekuwa kocha mkuu wa KenGold Fikiri Elias amesema kuondoka kwake klabuni hapo hakujahusiana ama hakuhusiani na matokeo wala mwenendo wa timu hiyo. Utofauti wa mapokeo ya falsafa ndiyo chanzo cha yeye kuamua kujiweka pembeni. Akizungumza na kipindi hiki, kocha Elias anathibitisha kuwa hajapokea shinikizo lolote kwenye kujiuzulu kwake, bali ni maamuzi yatokanayo na misimamo yake.
Mimi kama mwalimu nimeenda kwenye timu mpya ambayo bado ilikopo haina falsafa ya kiuchezaji, falsafa ya kiuendeshaji wa club. Mimi kama mwalimu nilikuwa naanza kujaribu kujenga hizo falsafa, timu yetu iwe na falsafa aina gani kiuchezaji, timu yetu iwe na falsafa aina gani katika swala zima ya kuendeshaji timu na klabu kiujumla. Sasa hapo katika kutafuta lipi ndo lipi, nadhani ndo tumeshindwa kumatch. Sasa tunaposhindwa kumatch, naona kabisa ilikuwa inapelekea upande mwingine kukosa haki yake. Sasa nikasema hapana, kwa maslahi mapana ya club, maslahi mapana ya timu, mimi kama mwalimu ni vyema nika step down ili kupisha walimu wengine ambao labda watakuja na mbinu mpya namna gani ya kuendesha timu na namna gani ya kuwasaidia timu changa ile ya Ken Gold kuweza kukaa katika level ya Premier.
Mcheza tenis nambari 71 kwa ubora duniani Emma Raducanu, raia wa England, amepata ushindi mwembamba dhidi ya mchezaji nambari 47 kwa ubora Peyton Stearns, raia wa Marekani, hatua ya kwanza ya mashindano ya wazi ya Korea ambayo yanaendelea huko Seoul, Korea. Katika mchezo huo Emma amepata ushindi wa seti 7-6 na hii ni mara baada ya kwenda katika tie ya break na kupata pointi 7-4 katika seti ya kwanza. Seti ya pili amepata ushindi wa seti 7-6 mara baada ya kwenda katika tie ya break na kupata pointi 7-5. Katika mchezo uliochukua takribani saa 2 na dakika 43 kukamilika, baada ya kupata ushindi huo, Emma amesema kuwa ulikuwa ni mchezo mgumu kwake kutokana na kukosa michezo ya ushindani hivi karibuni. Mbali na hilo, tuangazie lingine kubwa. Rais wa shirikisho la riadha la kimataifa Lord Coe amejitosa katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Akida Kilango.
Mbali na Lord Coe, raia wa Uingereza ambaye amewahi kutoa medali ya dhahabu mara mbili katika michezo ya Olimpiki katika riadha mita 1500, wagombea wengine 7 wamejitokeza kuwania nafasi hiyo ya urais wa kamati ya Olimpiki ambayo sasa inashikiliwa na Thomas Bach. Wagombea wengine wa nafasi ya urais ni Juan Antonio Samaranch, raia wa Hispania, David Lappartient kutoka Ufaransa, Kirsty Coventry wa Zimbabwe na Morinari Watanabe wa Japan. Wengine ni Johan Eliasch wa Sweden pamoja na Prince Faisal Al Hussein wa Jordan. Rais wa sasa Thomas Bach alitangaza nia yake ya kutokuendelea kuhudumu kama rais wa kamati ya Olimpiki muda wake wa muhula wa pili utakapokamilika mwaka 2025. Bach alitangaza nia yake hiyo wakati wa michezo ya Olimpiki iliyofanyika mwezi Agosti jiji la Paris, Ufaransa.
Naam, hapo awali nilikujuza kuhusiana na mjadala mkubwa ambao unaendelea hivi sasa baada ya tarehe za kwanza kwa michuano ya CHAN kutangazwa, Tanzania ikiwemo miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa wenyeji wa michezo hiyo. Sasa kumekuwa kuna mijadala mikubwa, tukashiriki nawe pia kupitia mitandao yetu, tuone una maoni gani. Swali lilikuwa lina hoji, CAF yatangaza tarehe ya kuanza kwa CHAN, ni maeneo yepi muhimu kwa Tanzania kuyaongezea kasi kwa sasa ili fainali hizo ziweze kufana? Swali lilikuwa linauliza hivyo, tusome sasa, tuangalie ulituandikia nini kwenye mitandao yetu. Kwanza na Facebook, anaitwa Doto anasema viwanja viboreshwe vyote kwenye pitch, maana tunaelekea kwenye wakati wa masika, isije ikaahirishwa mechi kuchezwa kisa maji kujaa uwanjani. Haya, lakini huyu Deogratius anasema viwanja muhimu kama vile Benjamin Mkapa, Azam Complex na Amani Zanzibar viendelee kuboreshwa na kuwekwa miundombinu misingi itakayokidhi viwango vya CHAN, lakini uharakishwaji wa uwanja wa Arusha pia kwa maendeleo ya baadaye ya mpira wa nchi pamoja na serikali itabidi kujenga viwanja vitatu, kimoja kanda ya kati. Lakini Jirani Hassan, kanda ya kati nadhani kuna kiwanja kinajengwa kule Dodoma. Jirani Hassan anasema makocha inabidi wakae chini waanze kufuatilia klabu moja moja ili waweze kupata wachezaji sahihi, sio kuchagua mchezaji kwa kuangalia majina. Pia tuna wingback wa kutosha, sio wachezeshe mabeki tu. Haya bana, kama vile hatuna mawingback. Anasema amini vijana wapambanie nembo. Mbona Barcelona wapo ni watoto na wanaaminiwa.
Haya, miongoni mwa maoni hayo, lakini kwa upande wa Instagram ni maoni pia mengine hayo. Huyu anaitwa Junior Tana anasema kuongeza ufanisi kwenye viwanja vya mazoezi hasa viwanja vya halmashauri na Chama cha Mapinduzi. Lakini Ayub Shemkai anasema viwanja, ameishia hapo tu. Naona viwanja imekuwa inajirudia sana. Hamza Zongo anasema kama taifa lazima tuwe na mpango wenye kasi katika kuboresha miundombinu hususan viwanja, lakini pia hamasa iwe juu sana ili tuwe pamoja. Ni maoni yake na kile ambacho amekiandika. Tukimalizia na ukurasa wa X zamani Twitter, ni maoni haya. Baraka Salum anasema eneo la kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji ndio idara ambayo kocha anatakiwa aweke nguvu. By Babu Nyamangula from Miembe. Lakini miundombinu, huyu amemaliza hivi, anasema miundombinu ya viwanja, bila shaka najua pengine kuelewa swali. Huyu anasema miundombinu ya viwanja vyetu bado ni duni sana, japo tunajitahidi, ila kasi hairidhishi kabisa. Mfano uwanja wa Mkapa ukarabati umechukua muda mrefu sana, ni maoni yake. Lakini huyu Nixon Sospita anasema kuunda kikosi imara cha timu ya taifa. Ni maoni ya wadau kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kile ambacho wametuandikia kuhusiana na swali ambalo tuliuliza kwenye mitandao ya kijamii baada ya mjadala mkubwa hii leo kuhusiana na kuanza sasa kwa kutangazwa rasmi kwa tarehe ambayo michuano ya CHAN itaanza, Tanzania ikiwa miongoni mwa wenyeji wa michuano hiyo. Tuendelee kuangazia mengi makubwa kwenye Mshike Mshike hii leo. Mashindano ya ligi ya maji yamekamilika huku timu ya soka ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji Zanzibar ZURA kibuka mabingwa wa Maji Cup, na hii ni mara baada ya kuifunga timu ya mamlaka ya maji Mwanza MWAUWASA kwa bao 1-0 jijini Dodoma. Fainali hizo zilibeba ujumbe wa kutunza vyanzo vya maji na kudhibiti uvujaji wake. Bao la ushindi la mabingwa lilifungwa dakika ya 82 na Faraji Haji Heri.
Lengo mahususi kama tunavyoona kwenye kauli mbiu yetu, kupambana na upotevu wa maji, lakini kutunza vyanzo vya maji. Na lengo kubwa la mashindano haya na Mheshimiwa Waziri ni kushirikisha jamii katika kuhakikisha kwamba elimu hii ya utunzaji wa vyanzo vya maji, elimu hii ya kusaidia kupunguza upotevu wa maji inaifikia jamii ya watumiaji maji. Sisi tunatoa huduma licha ya kwamba sisi wenyewe ni watumiaji maji, lakini kuna jamii kubwa ya watumiaji maji ambao ni wananchi wetu wa Tanzania yote.
Mchezo una dhumuni, lakini kuna na ujumbe. Kwa hiyo tukitoka hapa twende tukatekeleze ule ujumbe ambao tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapunguza ile mivujo ya maji. Kwa hiyo nawaomba ni waase wenzangu, tukitoka hapa tukatende kazi. Lakini vile vile kuwashukuru wenzangu wa Tanzania bara, tumeshirikiana kwa kweli vizuri tu, na mpaka hii leo tunahitimisha hili zoezi, tumeshirikiana vizuri. Kwa hiyo naomba udumu udugu wetu, uzalendo wetu, naomba udumu na uendelee. Nadhani mashindano haya kwa mwakani hata yakija Zanzibar final itakuwa poa. Nashukuru sana.
Naam, bado tunaendelea kujuza machache kati ya mengi, lakini tukielekea kuhitimisha kwa sasa ni kujuze tu yale makubwa ambayo yataendelea hii leo kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Carabao Cup inaendelea, Manchester United ama Mashetani Wekundu watakuwa mzigoni dhidi ya Barnsley, miongoni mwa mechi kubwa kufuatilia hii leo. Ngoma itakuwa live kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku huu na itakuwa kwenye chaneli hii hii ambayo inazungumza na wewe muda huu kwa maana ya Azam Sports 1 HD. Kabla hatujakamilisha na Mshike Mshike, ni kukumbusha japo kwa uchache makubwa kati ya mengi tuliyokuwa nayo hii leo. Ni Zanzibar na Dar es Salaam kutumika kuandaa michuano ya CHAN kwa Tanzania. Wananchi wataka unafuu wakati wachumi wakizingatia fursa zaidi. Na wagosi wa Kaya Coastal Union bado hali tete, wakati Namungo wakizionja alama tatu za ligi kuu soka Tanzania bara. Huu ni mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, nikutakie usiku mwema.